Tutafanya utanifungulia tu mlango vizuri, nikuwa mlevi niingie nilale.
Hi everyone, welcome and welcome back to our channel. Tumewamiss guys, imekuwa long long kabisa, hatujakuwa tukishoot, lakini sasa tumerudi. Saa zingine ni vizuri kuchukua break, unaenda unarudi, unaenda unarudi. Yeah. So guys, today nimerudi na prank moto. Hata si moto, sijui ni gani. Nataka kuprank my baby eti natoka sasa usiku. Ni prank, natoka naenda out na madem, ni usiku kabisa, nikivaa nguo short, tuone reaction yake, kama atakubali ama atasema nini. Msiulize kwa nini na short mkono uchi, niko na towel. Nilikuwa nataka nioge, nikishaoga hata sasa muongelesha nivae nguo alafu nimwambie nikitoka tu naenda out na madem, alafu tuone reaction yake, si ndio? Ya today tuna prank, tuone vile ata react. Love you. Na msisahau kusubscribe to our channel, kulike our video na kucomment. Mwache thoughts zenu hapo kwa comment section. Yeah, bye bye. Tuonane kwa video. Sasa yako sitting na watch movie. Tulikuwa tuna watch tuende tulale, lakini kama acha ni prank. Sasa guys, tuone reaction yake. Bye.
A few minutes later.
So guys, nishamaliza kuoga. Nataka niwaonyeshe outfit of the day. Tunaenda na hii skirt. Unaona hiyo skirt? Hiyo skirt. Vaa hii top na hii shrug. Sijui between shrug this one, oh, microphone yangu. Sorry. Sijui between shrug na hii koti, sijui ni vae gani, lakini nitajua by the time video inaisha nitakuwa nishajua yenye nimevaa. Sawa? Yeah, tuendeni tupige. So tena nitafute vita set kama kwa setting kwenye yako. Sijui aje. Alafu nikuje nivae. Alafu nitatokeleza, nitaweka kamera mahali view inaona kama nimepata juzi. Nitaweka mahali na view iko vizuri. Naona kila kitu inaendelea nikitoka. Nimulike mlango, nimulike corridor kila mahali. Alafu kumulika reaction yake. So guys, yeah. Tuende to set camera. At least
A few minutes later.
Baby. Baby.
Nini unafanya na switch?
Kwani switch mtu fanyia nini? Washinda tu kuniuliza. Baby.
Eh?
Nini? Acha nikam. Baby, between kibeti na hii ni gani na match hii outfit umevaa?
Kuvaaje?
Like ni gani
Inaingia aje? Like what do you mean? Hizi vibeti si unakuanga nazo? Ha?
Hii outfit yangu sijui inakaaje. Nasema
Na nini nakusumbua saa hizi?
Sinakuja nikwambie.
Sasa wewe ndio umeanza kuniuliza nakuja nakuja.
Nilikuwa nasema between kibeti na hii ni gani inaingiana na hii nguo nimevaa.
Hii color ni Hii color ni bright hii.
Hii. Mai.
Okay. Asante. Nilikuwa nataka kunini? Kina nini? Kina Sufi amenipigia niende nini? Wako huko wananiongoja niende.
Uende?
Si twende out.
Kwani haukuwa unapima nguo ati utatoka nayo kesho?
Kesho nikienda? So umenipigia na mimi siwezi wafail.
Si mimi nimedhani ni shughuli uko nayo kesho unapima nguo.
Hapana, naenda saa hii.
Saa hii aje, unajua ni saa ngapi?
Eh.
Saa 6 usiku.
Eh.
On a Saturday, so kina Sufu amekuita. Mama, nilikwambia wachana na hizo story.
Bibi, nilikwambia pia mimi nitawachana nazo lakini siwezi wafail. Wakiniita lazima niende.
Na mbona huko niuliza? Kwa hiyo walikuita saa ngapi?
Wamenipigia, like wamenitext kwa WhatsApp.
Then saa ngapi?
Wako area niende.
Saa ngapi?
Like 30 minutes ago. Si ndio nikaenda nikaoga na alafu nikavaa.
Sasa 30 minutes umenipita tu hapa Lavi, umenipita tu hapa ukifanya hizo mashughuli zako.
Chacha niweke kibeti. Si ndio nimekuja kukwambia, si nimekuambia nini?
Sasa unaniambia already kama ushavaa unaenda.
Sasa bibi, big deal. Sasa sijui.
Sasa unaniambia kama already unaenda, hiyo ni kuniambia gani? Hiyo ni kuniambia gani? Kama unaenda already, si ndio? Imeanza hivyo.
Si hata hivyo, ni vile hata walishaniita. Kama huko chini.
Wamekuita wapi? Like mnaenda?
Benedict.
Bene kudu?
Si ni girls night out.
Girls night out kwa club. Hebu kuja hapa.
Si kwa klabu. Sasa unajijazia ni kwa klabu. Nani amesema ni kwa klabu?
Kwa club unaenda church hiyo? Unaenda church hiyo?
Sijasema tunapatana kwa church. Umesikia nikisema naenda kwaya? Nimesema Sufi amenitext na by the way na late. Kuna mtu anangoja kwa gate.
Yaani wewe mtu haizi akakuita ukatae.
Sasa nikatae kwa nini? Wao wanakatanga nikiwaita.
Love, wacha hizi, wacha hizi. Wacha hizi vitu umeanza.
Zipi? Aiwe.
Mimi sijakukataza uende mahali.
Lakini si pia mimi sikatangi uende na maboys nje.
But hiyo 30 minutes yote mtu amekutext na hujaniambia hata, alafu unaamka tunaenda. Nasikia tu ukioga, mimi nadhani unaoga unalala surely.
Hapana, nilikuwa naoga niende. Sasa kwani hiyo ni kitu kubwa?
Ni kitu kubwa, ni time. Time ni saa ngapi? Saa 6 usiku.
Na sasa kwani iko na?
Si ni kitu kubwa?
Na si nimekwambia natoka.
Saa 6 usiku si unasikia tu maklabu hata ni mangoma zinapiga tu hapo hata huko kumenyamaza nje.
Bibi, utanipea maswara, acha kushinda ukiteta. Acha kushinda ukiteta, utanipea maswara.
Maswala gani? Kwani ni nini mnaenda kufanya ya maana?
Siongee tu. Si ni vitu za wasichana. Kwani unataka kuku huko uzione?
Na bado unafanya vitu za wasichana hapo nje, si ndio? Na wasichana, si ndio?
Eh, kwani
Haujawaambia hata uko na bwana lazima uishi bwana.
so nilikuwa na bwana niache vitu zangu juu ya bwana sasa nianze kupiga vitu za bwanangu ama?
Basi utaenda uishi nao bana. Kwa huwezi kuwa 30 minutes unapigiwa, si ndio?
So umeshinda kuishi nao, si nitaishi tu na wao.
Eh, si ni sawa bana. Kwa 30 minutes si unaniambia kwani hizo ni madharau gani?
Wacha niangalie.
Hebu kuja unaenda.
Wacha niangalie viatu zenye nitavaa kwanza. Si umesema niende niishi nao, kwani nadhani hiyo ni kitu kubwa wewe? Ah. Guys, give me
Ndio magani.
Zile slides zilikuwa hapa ziko wapi?
Usiniulize kitu eh.
Unajua mahali ziko
Baby sober up, sober up, sober up.
So babu ndio kusema nini sasa?
Wewe mtu akikuita huwezi kata saa 6 na uko kwako surely.
Sana kataa aje. Nitakataa aje.
Sasa we mtu amekuita tu unatoka kwako tu, hauna self control ya like niambia ah, maybe guys hata sita make leo. Huu hauna hiyo.
Mimi siwezi waambia hivyo atakasirika. Kwa ni sawa, kama sema niishi na wao ni sawa.
Alafu unaniambia sinaishi nao. Kwani wame Lavi, unajua saa zingine utaharibu vitu mingi sana na hizi vitu zako.
Hiyo kiatu nachafu. Hiyo kiatu siko poa na hiyo nguo ama
Wacha kuniuliza swali unaniuliza, sitaki mchezo.
bibi si unijibu.
Siende usiunge wauliza. Kwani mimi unanini?
Sawa. Acha nitawatumia niwaulize.
Na kama hutaki kusettle unasema. Kama hutaki kusettle.
Hata ukifunga niko na kiangu hapa ndani ya bag. Maliza kufunga nifungue niende nje. Nikalisha hapa eti. Nini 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 nini. Gloss yangu iko wapi?
Utaiki hapa.
Ah, wewe achana mimi, utanivunja mkono.
Hakuna penye unaenda. Hiyo ni madharau unanionyesha hiyo.
Oh, ni madharau.
Hakuna penye unaenda.
Sasa hii ni madharau, si ndio? Sasa hii unaita madharau, si ndio?
Hakuna penye unaenda.
AI.
Hakuna penye unaenda hata kidogo.
Na sasa utashika hiyo mlango sasa juu siendi mahali. Unadhani utalala?
Hakuna penye unaenda.
Leo utalala sasa ukinichunga, si ndio? Utalala, si ndio?
Hakuna penye unaenda. Nitakaa hapa kwa kiti hadi kesho.
Okay, utaniambia kazi si funguo. Na ni lazima niende. Mimi huwezi nigawanyisha na marafiki zangu juu ya eti ya bwana.
Hebu acha hizo.
Bwana ni nini sasa unanishindia bwana? Bwana mgani?
Tuende ba sasa.
Si nitapita kwa balcony ama kwa dirisha.
E, pita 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 penye unapita.
Eh, nianguke.
Pita kwa balcony tu.
Alafu nipeleke hosi.
Si uanguke tu love. Kwani kama huwezi niambia hata ukienda mahali ukianguka, what's the problem?
Na si ndio nimekuja kukuambia labda mimi nini nafanya sasa?
Si mtu anaambianga mtu before ataenda.
Sasa nilifaa kukuambia jana na sikuwa najua.
Before hata amua kwenda. Si unaniuliza? Kwani kuniuliza sasa imekuwa shida? Kwani umenichukuaje?
Okay, pole basi. Pole, pole, pole. Okay, my baby, can I go out?
Leo hauendi, siku yenye wamekupigia uende out, uniambie mapema uende. Ama unaniambia nakupeleka.
So nipeleka wapi? Nipeleka wapi?
Utaki nikupeleke hiyo out, sio?
Ah, eti
Kuna vitu nafanyanga behind my back zenye hutaki niendange penye unaendanga nao watu nione.
nitakuwa nafanya in front, inaitwa mbele ya front yako, yani kwa front yako, sitakuwa nafanya kwa back. Lakini unataka kwenda wapi na nani? Unifungulie mlango bwana, nachelewa. Sio eti nini hapa.
Chelewa tu bwana, wapigie waambie huwezi.
Basi comedy tunapiga, hebu fungue mlango wewe.
Waambie huwezi make, wacha kunipigia kelele.
Naweza make. Wewe ndio unaona siwezi make. Na hizo funguo nitakunyang'anya.
Ambia watu huwezi make. That's all.
Sasa mimi nijinyime furaha yangu juu yako, umesema eti nijinyime. Hapo kuna mtoto ananyonyesha kwa hii nyumba. Eh?
Furaha gani unaniambia wewe? Furaha gani sasa naambiwa? Kuenda out una wasichana usiku, hakuna hata kitu mnapanga hapo. Sasa unaniambia furaha gani ya?
Tunapiga vitu za biashara.
Wacha kucheza, wacha hizo mchezo za utoto sawa. Kwanga mtu serious.
Acha nifanye za umama basi. Nimeacha za utoto. Mimi ni mama mkubwa. Nisaidie hizo funguo ndio nataka. Lavishali, mbona unanifanyia hivyo sasa? Mimi ni mfungwa. Si unajua utakanika prison umenifungia.
Mi sijasema yeye, hata kama inakaa prison, wewe pia unakaa madharau sasa. Hizo ni madharau wewe. Hiyo si ni madharau unanipea.
Sasa madhara unanifungia kwa nyumba. Mimi ni mtoto mdogo. Hebu nifungulie hapa niende wewe.
Enda utoe nguo ulale bana. Enda ukojoe ulale. Enda ukojoe ulale. Acha hizo.
Oh. Naona imefika hapo, ni sawa.
Kojoa ulale.
Ni sawa.
Hakuna kitu imefika hapo.
Unajua utakuwa umefungiwa macho yako forever. Utalala na ukilala nitaenda.
Haina shida. But hutaenda hata my watch. Ati nakuangalia hivi unaenda au utaenda. Heri ule uepe na ukiepa usirudi hapa. Sawa?
Kwani narudi nisaidie nasi nitaepa tu niende.
Okay, okay, good girl. Si unaona hakuna kitu nakusaidianga na that's why huwezi niambia.
Sasa kurudi hapa ndio unanishindia kunithreaten.
Babe, kama unaona hakuna kitu nikusaidia nayo, fungua mlango uende basi.
Unashinda kunithreaten. Unashinda kunithreaten.
Fungua mlango uende basi.
Unashinda kunithreaten eti usirudi hapa.
Fungua mlango uende basi, usiniongeleshe. Fungua mlango uende.
Nakuongelesha nikuongeleshe nini wewe?
Na usirudi hapa.
Yesu utanishindia hivyo. Utarudi na kuna kitu utafanya wewe.
Fungua uende. Fungua mlango uende. Nipe hiyo key.
Chukua.
Mm. Enda kabisa, funga hiyo mlango.
Iwe usiniletee wewe.
Enda bwana, kwani unaniambia? Mm. Tena nitakubembeleza kila time. Twende.
Kitu nimesahau kwa hii nyumba. Nikienda kwanza.
Chukua kitu unachukua uende. Kwani
Unaacha kunishindia hivi.
kushindia hivyo, sasa hutaki kwenda, enda bwana.
Nataka kuenda, nachukua kitu nimesahau ni.
Si uchukue uende. Ah. Wewe unaweza panga kwenda pahali na uniambie, alafu sahii unakuja kuniambia ati oh, nini nini nini. Bana. Hiyo ni madharau gani?
Mtu anaenda places mchana, alafu ukiuliza kitu utatoka nao huko ya maana hata hakuna.
Iko nisaidie.
Kama iko siuende, business idea siuende.
Na sinaenda, sinajipaka lip gloss kwa
Chukua kitu nachukua, usirudi hapa.
Nitarudi kwani Hapa.
Wapi?
Ni kwako.
Hatutaishi na madharau hivyo.
Basi siwame.
Taka kuishi tu wewe unakwanga tu mi sana kwa tu mjinga.
Hapa nitaishi kama Wewe ni mtu wa maswali.
Nimesema mtu ameset foot kutoka kwa hii nyumba saa hii, ikuwe mimi ama wewe, asirudi.
Umeshinda. Sasa hizo rules unaleta juu ni mimi na wewe ukitaka unaendanga na mimi sikuulizangi.
Nimesema
Ni mimi unaleta hizo rules zako za kijinga na mimi sitazifuata.
Nimesema mwenye ametoka kwa hii nyumba saa hii, ikuwe mimi ama wewe, asirudi hapa.
Basi ukienda urudingi. Eh, sitarudi, nitarudi asubuhi.
Sasa
Na niva.
Ukienda enda.
Sinaenda.
Eh, nini bado umesimama?
Wewe unasikia wivu hivyo na kunyonga. Si tulie naenda.
Wivu gani? Wivu gani? Wivu gani? Wewe unaona ni wivu.
Nadhani sikuoni.
Wewe unaona ni wivu.
Na kuona ni wivu uko nayo sana.
Wewe unaona ni wivu. Kutoka kwako kutoka kwako saa 6 nikikuuliza unaona ni wivu.
Ukienda sikuulizangi, sikuulizangi.
Unatumianga akili kweli?
Situmiangi juu sina.
Ati kutoka saa 6 usiku mtu akikuuliza unaona ni wivu.
Bibi wewe ukitoka sikuulizangi, unasema nisikuulize.
Kwani unaona ni wivu ya wivu ya nini sasa? Wivu ya nini sasa?
Wivu yangu nikitoka. Jua huko.
Saa 6 usiku. Wewe unaona ni wivu unacheka eh.
Nafaa kulia.
Cheka tu.
Nafaa kulia sili. Wacha mimi niende basi.
Sasa kama ungeishi kwa mzazi wako amekwambia usitoke saa 6 usiku ni wivu. Anaona. Ni mzazi wivu anaona. Ndio?
Sasa sijaishi kwake sasa. Ndio maana siko kwake.
Na kuuliza for example, critical thinking tu.
Wewe ni mzazi. Mzazi wako.
Mzazi kama unatoka kwake nini?
Usiniambie mambo ya kuthink, siwezi think sina akili.
Acha hizo bana.
Eh,
Kama unaenda enda bwana, unanipigia kelele.
nakupigia kelele aje.
Na kitu nafanya hapa ya maana.
Hata mimi acha niende nifanye vitu za maana.
Heri nicheze ya vieta.
Sawa, cheza. Na baby, usinipigie simu.
Nani anakupigia? Unaniona kama mjinga wewe. Nani anakupigia sasa?
Baby, usinipigie. Usinisumbue nikiwa out, usinisumbue nikiwa out.
Nani anakupigia? Enda na ukikanyaga hiyo mlango nimesema usirudi hapo. Unajua sijawahi unanionanga nachezanga tu.
Na mimi nimesema kama hutaki nirudi nithuame. Mali utakuwa unaniona. Hapa si banduki.
Nimesema mtu amekanyaga hii mlango.
Nimekanyaga, nitakanyaga.
Ukikanyaga hiyo mlango utoke uende hapo nje upande gari uende penye unasema. Usirudi hapa.
Hai baby, unanifukuza.
Sawa. Sijakufukuza.
Baby, siwezi ishi bila wewe.
Nimesema ukikanyaga hiyo mlango upande gari usirudi kwa hii nyumba.
Aki baby, usinifukuze.
Kwa hata mimi nikikanyaga hiyo mlango nipande gari nisikanyage hii nyumba kurudi.
Baby yake usinifukuze sasa nitadu.
Mimi sijafukuza mtu.
Siwezi ishi bila wewe ukinifukuza.
Sina nguvu ya kufukuza mtu.
Nitakufa. Ukinifukuza nitakufa. Unasikia Lavi?
Hebu unanipigia kelele, choose between your friends and me.
Yeah. Marafiki zangu siwaingize kwa hizo vitu za dunia.
Eh, kama wasiwaingizi enda kwao. Kama una feel kwenda kwao enda kwao.
Naenda. Naenda na ngoja niambie ni wapi location exact ndo niende.
Kwani ulikuwa unatoka na ujui location, unaona vile sasa hauta ujielewi. Ona hata ujielewi hata. Ona wanakuonanga tu ni kama ujielewi.
Na kwani najielewa hapa?
Wanakuita we ushaoga ushavaa. Umesimama hapa kama mtu amepotea ati unaongoja wakupin location. Unajisikia kweli?
Baby sijisikii. Leo unanisikia? Okay, baby, acha kujam basi. Cheka hata kidogo.
Sawa, uko sawa. Nicheke nini sasa? Nini niko hapo ya kucheka?
Vitu mingi.
Saa 6 usiku mimi nafanya mtu anafaa pange vile analala na mka asikiza asubuhi, angalie mpango zake za maisha. Wewe unapigiwa simu. Pigiwa simu surely. Baby ushawachanishwa mahali surely wewe. Hata naoma best. Ushawachanishwa mahali.
Aje niacha niacha wai.
Alafu mimi ndio nipigiwe ati babe, oh yuko Omera. Sitaki hizo mimi.
Unazitaka na baby.
Usinipigie.
Acha nikwambie kitu. Acha nikwambie kitu baby. Unisikize nikwambie kitu. Baby unisikize nikwambie masikio.
Nimesema kama unaenda wacha kunisumbua.
Nasema ilikuwa prank. Eh, ujam kabisa. Una plan kunifukuza naenda kufukuza before nifukuze.
Prank gani? Prank gani? Prank gani? Juu nimekuwa serious sasa ni prank.
Eh, ni prank.
Nikikuanga serious ni prank.
Eh, ni prank na naenda.
Acha kunionyesha hizo ujinga.
Ni prank na ninaenda.
Enda usirudi hapo ukienda.
Tarudi. Hakuna kitu tutafanya, utanifungulia tu mlango vizuri, nikuwa mlevi niingie, nilale.